KASACO TV, we make it happen.
Kwa kuamua kuichagua KASACO TV, chombo ambacho kiko tayari kukuletea matangazo mazuri na wakati wote. KASACO TV Cup ikiongozwa na wafanyakazi ambao kwa kipimo fulani wako mahiri. Leo ni katika dimba la A3 Stadium ambapo zinakwenda kuchuana Deo Umoja dhidi ya Fundisho, ambapo ni hatua ya makundi hii ambayo Deo Umoja kutoka mechi yao ya pili, ambapo mechi ya kwanza walitoka sare, Deo Umoja ikiwa kama aliyefungua ligi ya KASACO TV Cup dhidi ya AFD Maendeleo, ambao mchezo ulitoka na sare ya 1-1. Leo ni pointi tatu muhimu anakuja kuzitafuta ili kujisafishia njia ya kuendelea na mashindano. Akishindwa kupata pointi moja, basi hatima yake itakuwa si nzuri, huku Fundisho pia akihitaji pointi tatu muhimu. Lakini pia lineup ya Deo Umoja imeanza na Venus 30 mgongoni, kuna Faustin namba 13 mgongoni, kuna Valente namba 4 mgongoni, Primo namba 12 mgongoni, Atenji namba 21 mgongoni, Fanuel namba 22 mgongoni, Honore namba 16 mgongoni, Janvier 23 mgongoni, Ilembo namba 17 mgongoni, Rashidi namba 6 mgongoni, Lebon namba 7 mgongoni, huku Sabu akiwa ni Shahuri, Pierre, Rodri, Debaba na John. Wakati huo Fundisho lineup ikisoma Diego namba 1 mgongoni, Venus namba 6 mgongoni, Justin namba 20 mgongoni, kuna Silas namba 4 mgongoni, Adan akiwa namba 13 mgongoni, kuna Hussein namba 22 mgongoni, Salva namba 7 mgongoni, Sedebe akiwa namba 8 mgongoni, Jean namba 11 mgongoni, kuna Enoch namba 12 mgongoni, Freddy namba 9 mgongoni. Sabu ya Fundisho ikiwa na wachezaji wawili pekee ambaye ni Bonide akiwa namba 17 mgongoni na Jean akiwa namba 10 mgongoni, 10 ambayo imeanzia nje. Hichi ndio kikosi cha Deo Umoja, wanashika picha ya kihistoria, kumbukumbu inakwenda kujengwa. Mchezo wa pili wa ligi ya KASACO TV Cup kwa upande wa Deo Umoja, akijaribu kutafuta pointi tatu muhimu za kumuosha kuendelea na mashindano kwa kipimo chake, kwa namna yake ile ambayo anaijua yeye. Deo Umoja, timu ambayo imesimama kwa misimu miwili hivi back in days, wakiwa wanajipanga na kujiseti. Hii ni ligi ya pili sasa toka kurudi kwake uwanjani. Mimi ni Ishara Update nikiongozana na Robert Bandawe. Karibu na ujambo, matangazo ya moja kwa moja unaletewa na Ishara Update, lakini pia nikiongozana na Robert Bandawe. Ni pumzi ya moto pekee inasubiriwa. Leo Umoja wakipewa hatima ya kuanza kabumbu katikati, akiwa ni Ilembo, ameanza eneo la sifuri kabisa, mali ameipokea Atenji, huyo katika njia za kupita, imefichwa vizuri. Honore amecheza back pass, lakini imesogezwa kwa juu pembezoni mwa uwanja kule, umiliki wanayo Fundisho, anasambaziana mali. Changamoto kubwa ambazo tutaipata leo ni kwa sababu jezi ya Fundisho si kila mchezaji namba inaonekana mgongoni, hivyo kuwajua majina itakuwa ni kipengele, japokuwa majina tunayo, lakini tunayajua vizuri kulingana na namba ambayo iko mgongoni kwa mchezaji, tunaweza kumjua anaitwa nani kulingana na listi ambayo tunayo. Lakini Fundisho jezi yao haijaweza kutupatia nafasi nzuri. Nafasi imetengenezwa, nafasi ya kwanza kabisa, what a save imekoswa, lakini pumzi ya moto tayari imepanda kwamba offside. Imekuwa offside ya kwanza kabisa ya mchezo. Nafasi ya haraka na mapema kama chafya, Deo Umoja imefail kwa misili kwamba iko offside. Mali imeanzishwa kwake Silas, cheza pembezoni huku ameipokea vizuri Venus, ficha bali vizuri, amecheza back pass Salva, imesogezwa na Silas, lakini umiliki wanao nayo Umoja katikati mwa uwanja. Fauli ya kwanza ya mchezo, nafasi wanayo Fanuel, anza back pass, lakini mali imekuwa ndefu kuliko Watenji. Pembezoni mwa uwanja kule amepokea pasi ya dhahabu, ficha mali vizuri Janvier, weka pasi na upenda kule, hakuna kuipokea vizuri. Lebon yuko katika position nzuri, jaribio limefail, wala save, japokuwa pumzi imelia, lakini Lebon tayari alikuwa ameanza kulitafuta lango, na Diego namba 1 hajataka kukataa tamaa, amesema kwamba hayo ni matumizi mabaya ya kisu kukata tamaa, ngoja ni save hivyo hivyo, lango bado ni bikra. Fundisho wanaomiliki wa kabumbu.
Fundisho, umiliki wa mali ni wa kwao. Pumzi ya moto nalia Adan. Adan sambaza mali katikati mwa uwanja. Imechezwa heda na Janvier lakini imesalia mguuni kwa Fundisho. Jaribu kucheza pasi Hunter lakini lifeli. Mali imekuwa ni ya kurusha kwa faida ya Deo Umoja. Katika njia za kupita amepokea mali ndivyo sivyo Kashindi, lakini kabumbu bado anaishi. Cheza back pass kule Ilembo, mali imepotea, imedhamishwa nje. Fanya kuirudisha katika njia za Faustin, maji yamejaa. Imechezwa heda vizuri katika usalama wa Atenji. Umiliki wanao Fundisho. Jaribu kuficha mali lakini Honore amecheza pasi na upendo akijaribu kumtafuta Kashindi lakini kabumbu imekataa. Umiliki wanao Fundisho, mali imezama nje, imekuwa ni ya kurusha kwa faida ya Fundisho. Changamoto kubwa, narudia kusema, ni namba za mgongoni kwa wachezaji wa Fundisho, hivyo ni ngumu sana kupata majina yao. Wale ambao tutabahatika kujua majina yao kulingana na namba, basi huo ndo utakuwa kaa hivyo, lakini wale ambao jezi namba zionekane itakuwa ni changamoto kuwajua majina yao. Amepokea kabumbu Captain Naoza katikati mwa uwanja kwake Lebon, ficha mali vizuri, lakini tumechukuliwa na Salva, imedhamishwa nje, mali ni ya kurusha katika njia za kupita. Ilembo weka pasi nzuri kumtafuta Lebon. Kabumbu bado anaishi, Lebon anao umiliki, anajaribu kumdanganya lakini amekutana na kuta nzito, kuta la Venus. Katikati mwa uwanja ni kuwachambua back pass Janvier kwake Venus, cheza pembezoni kule katika njia za kupita, mali amechukua taratibu. Faustin weka level akijaribu kumtafuta Ilembo, nafasi nzuri ya wazi kabisa ameipata Ilembo, anaficha mali Ilembo, kabumbu kwa wazi Ilembo, what a save! Diego amekataa jaribio la kwanza la Ilembo, alimdanganya vizuri mlinzi akadanganyika, lakini ameshindwa kumdanganya mlinda mlango Diego, na mali amechukua taratibu miliki wala kwao. Nafasi ya kwanza na nzuri kabisa kwa faida ya Deo Umoja imekataliwa. Mali imeondoshwa nje, imekuwa ni ya kurusha, lakini mwamuzi anasema kuna madhambi yamechezwa, hivyo ni kwenda kuitafuta lango la Deo Umoja kwa faida ya Fundisho. Kabumbu inawekwa mahali pake, anakwenda kuicheza Silas akijaribu kutafuta lango kule, imechezwa heda, chukua nafasi nzuri, ameondosha Valentin. Valentin ameondosha kabumbu tena, mali ni ya kurusha kwa faida ya Fundisho baada ya Valente kuimwaga nje katika njia za kupita. Cheza vizuri Primo, amecheza vizuri Primo, bado umiliki ni kwake, lakini amecheza heda, mali bado imezama nje na ni ya kurusha kwa faida ya Fundisho. Jaribu kumdanganya vile Valentine yuko pale wakati wote, amecheza back pass baada ya kabumbu kuzama nje, mali imekuwa ni ya kupanga katika position ya goal kick, ni kwa faida ya Venus. Hanza pembezoni kule katika njia za kupita, ana press na kabumbu, mali imekataliwa. Ilembo cheza surprise nzuri sana kule, pasi imewekwa mkunjo kule na Honore katika njia za kupita, ameficha mali vizuri Faustin, ficha mali again Faustin anamchambua kama karanga, weka pass Kiwiko, back pass huku, mali imezama kwake Fanuel cheza back pass eneo la sifuri kabisa. Atenji cheza vizuri katika njia za Valentine, zimejaa tope mtupu baba. Ana press na mali. Valentine weka cross kule kulitafuta lango, nafasi nzuri imeondoshwa. Kabumbu bado katika position ya hatari, imeondoshwa mali ni ya kudhama nje, ni ya kurusha kwa faida ya Deo Umoja. Valentine, angalia wingu limekaa vipi, cheza katikati mwa uwanja kwake Rashidi, imeondoshwa na Venus. Cheza heda Fabien katikati mwa uwanja, umiliki wanao Fundisho, sijui anakuja kuwafundisha nini Deo Umoja. Pembezoni mwa uwanja kule Faustin ficha mali vizuri katikati mwa watu wawili, pembezoni mwa uwanja kule Honore cheza katikati mwa uwanja kwake Rashidi. Rashidi pasi nzuri kumtafuta Janvier, imewekwa level nyuma huku kwake Fabien. Fabien ondosha mali na kutengeneza shambulizi katikati, imezuiwa, umiliki wanao Fundisho. Fundisho Honore amechukua kabumbu. Atenji cheza kwa Kilembo katikati mwa uwanja. Janvier cheza pasi nzuri kumtafuta Lebon, mwili wa dhahabu. Lebon anavunja wa kwanza, Lebon nafasi bado anayo Lebon, weka kamba kule kutafuta lango, jaribio limefeli. Amemvunja wa kwanza na kuvunja wa pili, lakini lango bado ni ngumu kuonekana. Lango la Fundisho halijaonekana limewekwa wapi, huku wakati mzuri akiwa nao Diego anajaribu kuchukua mali Janvier, lakini imefeli. Weka pasi nzuri kule, pasi mkunjo, lakini amekutana na Fabien na kuiondosha vizuri, imezama kwake Valentine, weka hida Lebon, pokea mali ya dhahabu katikati mwa uwanja kwake Rashidi, weka levo, imechezwa hida pembezoni mwa uwanja kule, shambulizi linatengenezwa, imekutana na kuta Faustin amezamisha mali nje. Mwamuzi anasema kwamba weka katika position ya goal kick kwa faida ya Venus. Venus pembezoni kule katika umiliki wa Atenji. Atenji weka vizuri kumtafuta Honore katikati mwa uwanja. Rashidi weka mali safi huku kwake Fanuel, level nzuri na nzuri kabisa kumtafuta, tayari pumzi ya moto imelia kwa position imesoma offside.
Oya, haunioni? Acha kamera unisalimie bwana. Je? Hawataingiza goli kwa sababu nakusalimia.
Offside inakwenda kuchezwa. Silas mwaga maji huku, usalama mwingi. Fanuel cheza kwake Valentine, amekanyaga nyoka, mali imekuwa ni ya kurusha kwa faida ya Fundisho. Mwamuzi anasema kwamba rudi nyuma.
Wachezaji.
Venus, kuna miguu kadhaa
Kipindi cha kwanza.
umehiba brother, rudi nyuma huku, tuanze huku. Venus cheza back pass. Silas again, sogeza kabumbu kulitafuta lango kule, eneo zuri kabisa, jaribu kuweka level, nafasi ya wazi tayari, pumzi ya moto imelia, lango bado ni gumu, jaribu kuweka kamba, lakini hata kama offside imesoma, ila bado kabumbu haijagusa nyavu. Fabien panga kabumbu mahali pake, mwaga maji katikati mwa uwanja. Honore cheza heda kutafuta shambulizi, heda Hagan Lebon jaribu kuficha mali, mali anayo Lebon, anawadanganya na wanadanganyika, lakini nafasi amechukua. Fundisho nao umiliki, dhamisha kabumbu katika njia za kupita, amekutana na guu la Janvier, mali imekuwa ni ya kurusha kwa faida ya Fundisho. Nzuri amepata Lebon, kataribia kule, bado imefeli. Kila kamba inamkuta akiwepo pale pale Diego. Jaribio la pili la Lebon limefeli, lango limekuwa bichi huku upande wa eneo moja, lakini bado amekuwa na wakati mzuri ya Tenji.
Unaweza kuzani ni Akanji, kumbe ni Atenji brother. Mwili mdogo lakini maarifa si ya kitoto. Mali imekuwa ni ya kurusha, umiliki wanao Fundisho. Jaribu kuficha kabumbu kule leo Umoja wasije kuiona, lakini tayari position inatueleza kwamba yuko offside.
Mtoke hapo mbele ya kamera. Nikapiga sababu kapo mwana kweka.
Katika njia za kupita Ilembo amepokea zawadi.
Ndio maana mimi
Ilembo amepita na mali. Ilembo again. Weka cross kule kumtafuta Lebon, lakini wakati bado ni mgumu. Lango limekuwa gumu kufunguka. Katikati mwa uwanja cheza heda. Kabumbu imechukuliwa, nafasi nzuri bado wanayo. Nafasi iko wazi kabisa kwake Fundisho. Jaribu kuweka kamba, amefeli. Mali imezama nje. Wamejichanganya Valentin na Fabien ambaye ni nahodha. Kushindwa kuwa na maelewano kumepelekea athari, lakini haijawa mafanikio makubwa sana kwa Fundisho. Makosa ya kiufundi, makosa ya uwiano, makosa ya kushindwa kuwa na maelewano mazuri, nusura yapelekee matokeo kuwa mabaya sana kwa upande wa Deo Umoja. Amepokea zawadi kutoka kwa Venus katikati mwa uwanja. Rashid amechezwa madhambi.
Valente, okoa muda, chukua mpira. Valente, hey.
Pokea kabumbu Atenji. Mwamuzi anasema kwamba kuna kadi utapokea mchezaji nahodha ambaye ni Salva. Salva
Dogo wa Kasako. Dogo. Maji hayo.
imewekwa level kule, nafasi ya wazi kabisa Ilembo. Honore mguu wa kushoto wa dhahabu fanya jaribio pia bado limefeli. Deo Umoja wamekuwa na shoot on target off target, ambazo on target zikiwa ni 3, off target zikiwa ni 2. Shuti 5 ambayo wameipata Deo Umoja, lakini hakuna ambalo limezalisha matokeo chanya. Bado matokeo yote ni hasi. Goal kick kwa faida ya Diego. Lango nafasi ameipata, lakini pumzi ya moto imelea kuashiria kwamba ni mwizi ameotea. Katikati mwa uwanja Rashidi weka mali nzuri kwake Janvier, jaribu kuweka level kumtafuta Lebon, lakini kabumbu imefeli. Mwamuzi amesema kwamba rudi huku, kuna madhambi yamechezwa.
Wote wanakuwa na papara nini wakina Tembo, papara ya nini juu ya mpira? Papara ya nini? Alafu mwambie tena beki namba 3 asipende kupanda sana. Asipende kupanda sana, ajichezee sehemu yake.
Nyuma ya kabumbu Fa Noel
Papara za nini wakuwa na mpira hao ni wadogo. Papara wanatumia nini? Ushinde kucheza
pembezoni mwa uwanja kule Atenji, pasi imekuwa ni mkaa, njia za Jean zimejaa tope na amechezewa madhambi. Jean amekutana na mwili wa Atenji, hivyo ni free kick kwa faida ya Fundisho. Weka cross kule, umiliki bado wanayo, lakini mwamuzi amesema kwamba amejenga kiota, offside. Faida wanayo Deo Umoja. Cheza vizuri, pasi imekuwa ni mkaa, lakini Fanuel amefanya kuiokoa.
Ule wa jana sasa ndio basi.
Cheza vizuri, amepokea zawadi Lebon, mcheza heda kuisukuma iwapo kuna mchezaji akimbia, lakini hakuna namna. Diego ameinawa. Sogeza kabumbu katika njia za Valentin, cheza heda, amepokea zawadi Janvier, amechezwa madhambi, mwamuzi anasema weka mali chini. Valentin Atenji, Rashid bado anao miliki. Rashid cheza heda, heda again, una kichwa uchezi, umiliki wamechukua Fundisho. Rashidi, mwamuzi anasema kwamba kuna madhambi. Honore amepokea pasi ya dhahabu kule pembezoni mwa uwanja katika njia za kupita. Honore Cheza back pass kwake Faustin. Faustin cheza kwake Honore again. Honore ficha mali vizuri, weka cross kulitafuta lango kule, mali imemkuta nani kifuani kama kuna maji kumtengenezea nafasi, lakini kabumbu imepotea. Ficha mali vizuri, Freddy cheza madhambi Freddy na Ilembo kupelekea faida kwa Fundisho. Weka cross, cheza hida Fanuel, pass kijiko kule imeondoshwa na Atenji katikati mwa uwanja. Rashid amechukua kabumbu. Honore back pass huku jaribu kumtafuta Fanuel, back pass kwa Tenji, anamtafuta Honore pembezoni mwa uwanja kule, weka pasi ndefu huku, nafasi iko nzuri kabisa, no offside, yuko vizuri Ilembo, mali imechezwa nje. Ilembo akiwa yeye na goalkeeper amezidiwa ujanja, imechezwa hela katikati mwa uwanja, fanya block, mali imezama nje, imekuwa ni ya kurusha kwa faida ya leo moja.
Nguruwe pale.
Amepokea kabumbu Fanuel, cheza kwake Rashid, Fanuel again, sambaza kete kwake Janvier, weka level kumtafuta Lebon, weka cross nzuri kule Lebon, lakini imekuta patupu, mali imeondoshwa, under control, back pass katika njia za kupita Valentin, ficha mali vizuri Fanuel, cheza vizuri kabisa kwa Kilembo, weka pesi nzuri huku akijaribu kumtafuta Salva Nahodha, position nzuri Salva Nahodha, cheza cross kule tafuta lango, nafasi ya wazi kabisa imekosekana. Faustin chukua kabumbu taratibu na kuanza kuipanga kwake Honore, mali imekuwa ni ya kurusha kwa faida ya Deo moja. Honore hacha mali kwake Faustin. Faustin weka maji katika njia za kupita, imechezwa heda, mali bado na kurusha kwa faida ya Deo moja. Faustin anza sifuri huku kwake Atenji. Atenji cross kumtafuta Honore. Kabumbu imechukuliwa taratibu, miliki wanao Fundisho. Weka pasi nzuri katikati kule mwa uwanja katika njia za kupita, mali imechukuliwa taratibu, madhambi yamechezwa, faida wanayo Fundisho, mali ni ya kutenga. Mwaga kete kutafuta lango, cheza heda, nafasi bado wanayo Fundisho, pasi nzuri Faustin amekuwa na wakati mzuri pale, imeondoshwa. Ilembo ficha mali vizuri, Ilembo anapita na kabumbu, hacha kwake Janvier, back pass kwake Rashidi, cheza cross nzuri, mali imefeli, kete imekuwa fupi, kabumbu umesogezwa huku. Fanuel chukua mali taratibu, cheza kwake Valentine, kabumbu bado inaishi. Valentine, uwanja umekuwa ni church kwake, mali imekuwa ni ya kurusha, mali imezama nje, faida wanayo Deo moja. Back pass kwake Fanuel, weka levo, Janvier cheza heda, Janvier amepokea mali patupu, ficha mali vizuri, Janvier anawakata na wanakatika kweli. Lebon cheza back pass kwake Rashid, level nzuri, mali imefeli, njia za kupita Valentine, Valentine hacha kwake Fanuel, Janvier pasi imekuwa mkaa, Janvier bado anayo mali, imepotea, umiliki wanayo Fundisho katikati mwa uwanja. Atenji cheza madhambi, kadi ya njano ya kwanza Kwa upande wa Deo Umoja ameipokea Tenji, foul ambayo imezalisha faida kwa upande wa Fundisho. Ni pumzi ya moto pekee inasubiriwa kwenda kuanzisha kete.
Faida gani ya
Weka jaribio kule, limeondoshwa na Tenji. Nafasi bado wanayo Fundisho. Fundisho amemkata vizuri Salva. Salva weka cross kule, amefeli. Mali ni ya kupanga katika faida.
Ile balange ipandisha kule apige vichwa. Wachezaji wengine
Venas anza kwake Fabien.
Ufunge kwanza huo. Utafungua tu jua liko hapo.
Venas amepokea pasi ya dhahabu kutoka kwa Fabien. Weka level kumtafuta Faustin. Poteza kabumbu, faida wanayo Fundisho katika njia za kupita. Faustin anajaribu kuweka ulinzi kule, pasi na upendo ameipokea. What a surprise brother, ameficha vizuri. Anajaribu kutafuta lango, imekaa vipi? Weka cross, nafasi nzuri ameipata Fundisho. Salva weka cross kule kutafuta lango, what a header brother. Kamba, what a goal! Imewekwa Freddy, cheza kichwa kizuri. Deo moja sasa wako nyuma, hawaelewani. Pasi moja nzuri kutoka kwa Salva na imewekwa header na Freddy. What a header brother. Venus anasema kwamba hakuona chochote. Venus anasema kwamba sikuelewa chochote, nimeona kete hiyo imepita kama tai, kumbe ikuwa tai, ni mali hiyo imezama ndani mwa nyavu brother. La Tanganyika imefunguliwa sasa, hapa mabao yamefunguliwa. Deo moja wako nyuma, kilo moja inawaemelea, wanaongoza Fundisho. Ni namna gani wanatufundisha kucheza header? Freddy, what a header, what a player, what a pass, what a cross. Salva anatuambia ni namna gani yeye ni naoza, anatuambia ni kwa nini amevaa kitambaa, anatuambia ni kwa nini ni namba 7 mgongoni. Ni assist moja nzuri sana kutoka kwa Freddy na hajataka kufanya makosa. Salva ameweka cross moja nzuri. Fred amesema kwamba hii siwezi kuikosea, hii siwezi kuiacha ipenye kama hivi, ngoja niicheze heda. Kichwa cha dhahabu, mwili umekuwa wa dhahabu, lango limeonekana, password imefunguka. Deo moja sasa wako nyuma, kilo moja kinawemelea, slabu iko ndani mwa kichwa mwao, hakuna namna ya kufanya. Tuanze katika eneo la sifuri. Katikati mwa uwanja amepokea dhahabu, weka cross kumtafuta Lebon, what a pass. Lebon under control. Lebon anajaribu kumdanganya kule, weka level, nafasi ya wadhi kule. Ilembo ameshindwa kuwa na wakati mzuri, kabumbu bado naishi.
Yule jamaa mchezaji wetu wa Gizboro kabisa.
Matokeo sasa, anakimbia na mali hacha katikati mwa uwanja ni kusambaziana upendo, nipatie nikupatie baba, bado nafasi tunayo, tunaweza kuangamiza wakati wowote. Kabumbu sasa imechangamka, fundisho kumbe wana namna ya kufundisha. Fanya madhambi. Rashid amechukua dhahabu, jaribu kuilevo kule, mali imekuwa mkaa. Atenji cheza vizuri, back pass huku kwake Fabien. Atenji amepokea dhahabu, weka cross ya Atenji akijaribu kumtafuta Ilembo, lakini tayari pumzi ya moto imelia.
Rashidi, Janvier, Janvier, Janvier Rashidi, tutulie kwanza, tujaribu kutulia. Tembo, Tembo, tutulie kwanza. Ona, ona nani?
Mali inakwenda kuchezwa na Silas namba 5 mwili nyumba, sogeza kete huko katika njia michezo heda. Lemo ficha mali vizuri, Lemo cheza pasi nzuri kumtafuta Ilembo, imeondoshwa na Silas. Mali imekuwa ni ya kurusha kwa faida ya Deo Umoja.
Amepokea dhahabu Lebon. Weka pasi ya kushindilia kule Rashid amechukuliwa. Atenji jaribu lake la mita 30 huku lakini limefeli.
Goal! Je compte, ce sera plus
Diego
Wataleta hamjatoa.
cheza goal kick yake, kwa pasi nzuri, cheza vizuri, mali bado imechukuliwa, weka vizuri huku kumtafuta Lebon, ficha mali vizuri, mwili wa dhahabu Lebon anajaribu kumdanganya hivi, amepokea pasi ya dhahabu Lebon, anavunja mbavu huku Lebon, weka cross nzuri kutafuta lango, nafasi bado anayo. Goalkeeper amesema kwamba hichi kipimo hakikuwa size yangu, naweza kuiona ndogo lakini kuna namna ilikuwa nzito, ameunawa, lakini mwamuzi amesema kwamba si makusudi, amesukumwa. Atenji tayari haraka haraka kule walikuwa wameanza haraka haraka. Faustin weka level nzuri, nacheza hidha na Silas Lebon. Faustin Valentin amekosea, kabumbu iko katika umiliki wa Fundisho. Fundisho wanayo mali, ni kugawana kabumbu tu na kusambaziana upendo. Mali imezama nje. Fabien 0 kwake Venas, ficha vizuri kumtafuta Atenji. Atenji weka vizuri kwake Faustin, mali imezama nje, imekuwa ya kurusha kwa faida ya Neo Umoja. Faustin sambaza upendo akijaribu kumtafuta Janvier Rashidi, chukua mali Rashidi, fanya jaribio lake, mali iko wazi kabisa. What a goal, goal! What a shoot Rashidi! Imewekwa kamba nzuri na Rashidi, ni kutoka mbali kabisa, na Diogo amefanya kuitapika, Ilembo ameimaliza. Mchezo sasa umekuwa na sare ambayo ni ya 1-1. Rashidi mguu wa kushoto ameweka vizuri kumlenga Diego, kipimo cha Diego kimekataa, mfuko wa Jedo umekataa katikati mwa uwanja baada ya kupokea bao nzuri kutoka kwake Ilembo ambalo limesababishwa kwa shoot ya Rashid ambayo Diego ambaye ni na goalkeeper namba 1 wa Fundisho aliitema, kumbe amejisahau Ilembo alikuwa karibu pale, amefanya kuimaliza tu. Sasa mchezo unasoma 1-1, kilo kiko sawa, tunaanza mwanzo katika njia za kupita. Honore anajaribu kuweka church kule, njia za kupita zimejaa tope, weka tackling ya faida Rashid, lakini mwamuzi amesema kwamba kuna madhambi yamechezwa, ni kwa faida ya Fundisho.
Janvier! Janvier! Usirudi kule sana. Nini? Niko na mshikio brother. Unafuata nini? Ona! Ona! Wende kwanza, wende kwanza usaidie. Wende usaidie kwanza. Niko hapa na ubra nganya pete nipe kitambulisho. Sasa kitambulisho.
Free kick kwa faida ya Fundisho.
Ndio kwa mpira.
Miguu 9 ya ukuta inakwenda kuhesabiwa kama kanuni za football zinavyotuambia. Nafasi nzuri wameipata Fundisho, lakini pia nafasi mbaya iwapo hakutakuwa na umakini katika staff ya ulinzi. Kuna mchezo Haida Valentin ameokoa jahazi, lakini bado mali iko katika miguu ya Fundisho. Wanasambaziana upendo, nafasi ya wazi kabisa, cheza vizuri Pembezoni mwa uwanja kule, weka pass kijiko kule kwake Janvier. Janvier weka pasi na Upendo. Ilembo amepokea dhahabu. Ilembo weka vizuri huku katika njia za Valentin. Valentin katikati mwa uwanja kwake Rashid. Rashid weka level, mali imepotea. Ameipokea vizuri Salvas. Salva weka pasi nzuri kule, imechezwa hilo na Atenji katikati mwa uwanja. Pembezoni kule katika njia za kupita. Faustin anajaribu kuweka ulinzi na amefanikiwa. Cheza heda, mali bado wanaomiliki Deo Umoja. Tafuta Ilembo 17 na kiongozi wa bao la Deo Umoja. Back pass kwake Honore, cheza katikati kwake Rashid, hacha Upendo, back pass eneo la sifuri kwa Atenji, weka pass ndefu huku katika njia za Valentin, lakini imefeli. Atenji cheza pasi mka, mali imekuwa ni ya kurusha kwa faida ya Fundisho. Rudia. Weka level Fanuel kwake Valentin, katikati mwa uwanja kwake Rashid. Rashid weka mali kwake Fanuel, weka level kumtafuta Lebon, water block. Nafasi ameipokea Janvier, pasi ya upendo kwake Lebon. Lebon weka cross kule kulitafuta lango, lakini mali imefeli. Jaribu kucheza na mguu wa kushoto na kabumbu imefeli. Mali ni ya kutenga katika position ya goal kick kwa faida ya Diego. Diego cheza vizuri, Fanuel okoa jahazi, lakini kabumbu imekutana na Heda pembezoni kule kwake Jean Claude, back pass, umiliki wanayo Fundisho, weka level kule Atenji, cheza kwake Faustin, weka pasi nzuri na mpenyezo kumtafuta Ilembo, mali imezama nje, imekuwa ya kurusha kwa faida ya Deo Umoja. Ilembo mwachie Honore, Honore anawadanganya na kupita na mali, weka pasi kijiko huku, lakini imekutana na wingu la Adan Nahoza Salva katikati mwa uwanja, wanao nafasi katika njia za kupita kule. Atenji ameweka chachu, ameondosha kabumbu. Valentin pembezoni huku, nafasi wanayo katika njia za kupita, ameweka lepo kule akijaribu kumdanganya Fanuel, lakini kabumbu haikuwa na faida. Fanuel amechukua mali, back pass eneo la sifuri kule. Venas, lakini mwamuzi anasema kwamba ngoja, kuna mchezaji mwenzetu yuko chini huku, tukaangalia afya yake imesemaje. Anaonekana kuimarika na kuendelea na kabumbu. Bado kipindi cha kwanza ni kizima kabisa, ni kama dakika 30 hivi zimemwagika. Amepokea kabumbu Fanuel Fabien, Fanuel again, Fanuel weka level, Janvier weka pasi nzuri akijaribu kumtafuta Ilembo, lakini pumzi imelia kwamba tayari position hairuhusu.
Kuturushia vumbi. Ufunge magoli kule. Sisi tunasema
Mwamuzi anasema weka mali chini, tuanze taratibu. Katika njia za kupita amechukua mali Fanuel, taratibu kabisa kwake Rashid. Rashid amemdanganya vizuri Rashid. Valentin back pass imeondoshwa mali, bado inaishi. Kabumbu bado anapumua, anakwenda kuichukua Lebon. Lebon weka cross kule kulitafuta lango, nani wa kuweka heda kule, ameikosa Ilembo, ametoka mbali kabisa na kuja kucheza heda, wakati mzuri sana ambao Lebon ameufanya, lakini pia Kujitenga katika position imekuwa ni chachu sana kwa wachezaji ambao wanashambulia kwa upande wa Deo Umoja. Lembo atapasi na Upendo. Lebon amepokea kabumbu, vunja wa kwanza, amekutana na mguu wa nyani. Zambia imechezewa free kick kwa faida ya Deo Umoja.
Niko naomba mvua inyeshe, wanasema eti oh, sio mvua inyeshe, acha tu jua iwake. Sawa, na mimi naomba Mungu jua iwake sasa tuone. Unaona utafikiri ni bodaboda, unasema bodaboda yule wanakuja. Hata wewe shadai.
Nafasi nzuri
Huyu mwivi wapi? Huyu na ndevu. Na ndevu, ndevu si ni hivi.
wameipata Deo Umoja, free kick ambayo inaweza ikazalisha matokeo chanya. Nyuma ya kabumbu akiwa ni Fanuel na Lebon, ni kuisubiri pumzi iweze kuwaamuru. Lebon weka cross kule kutafuta lango. What a save! What a goal! What a kamba! What a cross Lebon! Imepatikana free kick ambayo Lebon ndio alikuwa sababu kubwa, lakini pia imepatikana goli ambayo Lebon ndio sababu kubwa pia. Ameweka kamba, ameweka cross ambayo Diego alijaribu kuisave lakini hakukuwa namna. Lebon, what a cross! What a cross nigga! Mwili wa dhahabu. Weka cross moja nzuri ambayo imezalisha bao. Katika mshike mshike bado sijaweza kumnasa aliyeweka kamba. Imeweka kamba ya heda. Sijaweza kumpata kabisa. Wakati kule Lebon na cross yake imesababisha kikao cha dharura kia haraka sana kwa upande wa wachezaji wa Fundisho. Wamelazimishwa kuingia katika kikao cha dharura. Na shiki bendera kule wa line B. Hakuna namna. What a cross Lebon. Ameweka cross moja nzuri ambayo imelitafuta lango. Diego amejaribu kuisave lakini hakuna namna. Tayari kilo kinasoma sasa ni kwamba kilo 2 kwa kilo 1 ambayo wenye vilo vingi hapa ni leo Umoja. Kamba ya pili, nafasi ya kurudi katikati bado wanayo Fundisho. Wanalazimishwa kuweka kikao cha dharura. Hakuna namna. Turudi katikati tu Fundisho. Yakimwagika hayawezi kurudishwa. Na mbaya zaidi hatuna VAR kwamba tutarudia matukio kuweza kuona kwamba ilikuwa offside, lakini mimi nimeona kabisa ilikuwa ni cross ya moja kwa moja na imechezwa kwa mkono na goalkeeper, hakuna namna, ilibidi kumalizwa na heda. Kamba imesoma. Turudi katikati sasa, ni kilo 2 kwa kilo 1. Fundisho akiwa nyuma kwa kilo 1. Isa huku cheza kwake Diego, amesogeza mali huku, imetama nje, imekuwa ni ya kurusha kwa faida ya Deo Umoja. Janvier Lebon weka cross pia kulitafuta lango kule. Honore, mali imekuwa ndefu sana kuliko yeye. Katika njia za kupita mali imefichwa vizuri. Honore ameacha mguu na kuchukua kabumbu. Cheza kwake Faustin. Pasua pasi nzuri kwake Janvier, anajaribu kuificha mali, anawadanganya na wanadanganyika. Faustin kwake Rashid. Rashid cheza kwake Fanuel Rashid again, pasi na Upendo ameachiwa tena. Levo kule pembezoni kwake Honore. Rashid acha Upendo huku, wanapangwa vilivyo, imewekwa levo huku lakini imechezwa heda. Fanuel weka levo nzuri kwake Rashid, nafasi ya wazi Rashid, chezo madhambi, mwamuzi anasema kwamba weka mali chini tuone tumwadhibu. Ni dakika 2 tu pekee zimeongezwa, imepigwa pasi na Upendo, wamesambaziana vizuri kabisa neno moja, nipe nikupe, nipe nikupe, nipe nimwagizie, nipe nimwagizie tena. Upendo wa namna gani huu ambao wanapeana leo moja? Kabumbu tunaishuhudia, mali tunaiona. Unaweza kuzani ni Borussia Dortmund, kumbe brother ni leo moja. Cross anakwenda kujitenga tena nani eneo lile, huenda akawa Lebon tena ambaye amezalisha chachu kwa upande wa Fundisho katika bao la pili. Bado wameweka ukuta pale.
Bado ameweka kikao cha dharura kuweza kujadili ni nani ataucheza mpira ambao umetengwa. Lemo anajaribu kuugusa akionyesha nia kwamba ni yeye tena mwamba wa kuwaadhibu. Rashid weka level kutafuta lango kule. What a goal! Amesave. Nafasi bado ni ya kwanza. Atenje ameteleza katikati mwa box mle akiwa ni namba 5, anatakiwa kuwahi kurudi nyuma kuweka ulinzi.
Yule kipa bila kusawa. Anazidiwa na Anto.
Free kick. Mali imesogezwa huku. Cheza heda. 45 zimetamatika huku mchezo ukiwa na kilo 2 kwa upande wa Deo Umoja, huku kilo 1 kwa upande wa Fundisho. Faida na ya goli moja wakiwa nayo Deo Umoja ambao wako tayari kabisa na wanapambana kutafuta pointi 3 muhimu. Kipindi cha pili kinakuja kuamua ni nani kuibuka mshindi wa mchezo huu ambao kila mtu anaitaka pointi 3 muhimu, huku Deo akionyesha nia zaidi ya kutaka pointi 3 muhimu, Fundisho akionyesha kwamba hahitaji kupiga goli nyingi, lakini pia bado anahitaji pointi 3 muhimu. Mimi ni Ishara Update, niliongozana na Robert Bandawe katika namna ya kukuletea matangazo yenye ladha ya namna yake. Tukutane katika kipindi cha pili. Bumba.
Kasaco TV, we make it happen.
Karibu katika hatua ya cha pili ambapo mchezo bado unasoma na kilo 2 kwa upande wa Deo Umoja pia, lakini pia kilo 1 kwa upande wa Fundisho ambao wako nyuma kwa goli moja. Pointi 3 muhimu zinahitajika na hizi ndio dakika ambazo zinakwenda kutujibu ni nani anaibuka na pointi 3 muhimu. Aidha wanatoka sare, aidha mmoja anatoka na kilio huku mwingine akitoka na furaha. Tayari mchezo umeanza na umiliki wanao Deo Umoja. Wakati huo Atembo ameacha pass kwake Rashid, weka karibia kule kulitafuta lango lakini limefeli. Mali imekuwa ya kurudi position ya goli kick kwa faida ya Diego. Imeondoshwa na mchezaji wa Fundisho, imechezwa heda katikati mwa uwanja, fanya block Valentine, lakini mali imepotea. Fabien ameisogeza kule kutengeneza mashambulizi. Ilembo akiwa na nafasi nzuri, michezo kwa mguu Rashid. Rashid ficha mali vizuri huku, weka cross moja nzuri kutoka mashambulizi, nafasi bado ni ya kwao. Honore ficha mali vizuri, cheza vizuri kwake Fanuel, hacha vizuri kwake Janvier, weka pasi na Upendo, wanasambaziana Upendo, weka kamba kulitafuta lango lakini amefeli. Fanuel, jaribio ambalo halijazaa matokeo chanya, badala yake ni asi pekee. Kabumbu inasogezwa katikati mwa uwanja, amekutana na Hejara Rashid. Honore jaribu kuweka ujanja, mali bado naishi, cheza back pass, Fundisho wanaomiliki katikati mwa uwanja. Valentin, mali imechakuliwa, Fundisho wanaomiliki wanasambaziana kete. Rashid again, weka level kwake Honore, jaribu kuficha mali. Faustin cheza huku pembezoni huku kwake Faustin, nafasi iko vizuri kwake Valentin, jaribu kuweka kamba kule. Valentin hivi na haikuonekana ndani mwa macho mwa Diego ambaye ni golikipa namba 1 wa Fundisho. Mali imetembea chini sana, jaribio nzuri kutoka kwake Valentin namba 3 ambaye amepress kama namba 7 hivi na ameweka matokeo ambayo ni mazuri. Kamba ya tatu Deo Umoja akiwa anaongoza, lakini pia bado kuna ingizo jipya na ingizo hatari kabisa Rodrigo 10 ya dhahabu anajaribu kufanya hesabu hapa, kuna kuingia ndani mwa pitch. Kamba ya tatu wanataka kulipa kisasi cha hodari.
tatu bado, 45 bado zinaishi. Kipindi cha pili bado kinaishi, bado ni kizima kabisa, huku Fundisho katika kamba ya tatu. Bao la saba anakwenda kupanda, anakwenda kuzama Rodrigo, anakwenda kutoka nje Rashidi, mguu wa kushoto wa dhahabu. Rashid yuko ndani ya jumba la wachezaji wa kuja kujipumzisha, lakini ndani mwa pitch akiwa ni Rodrigo anakwenda kukava sehemu, chukua kitambaa cha nahodha kongwe, lazima upewe heshima yako brother. 10 ya dhahabu, mchezaji hatari ambaye huenda akazalisha matokeo ambao itakuwa ni athari kubwa sana kwa upande wa Fundisho. Bao nzuri kutoka kwa Valentin, ameisogeza tu kama anampa mtu hivi, kumbe ilikuwa ni danganya watoto. Imewekwa level. Honore ficha mali vizuri, Faustin katika njia za kupita, Faustin hata kwake Fanuel, cheza madhambi, cheza madhambi Janvier mgongoni, imewekwa level kule Rodrigo, mali imezama nje, imekuwa ni ya kurusha kwa faida ya Deo Umoja baada ya kuondoshwa na mchezaji wa Fundisho, lakini pia bado kuta ya sabu inapanda, anakwenda kuzama namba 10 ambaye ni Shedi. Shedi amezama ndani mwa pitch, ametoka mchezaji mwenza ambaye ni Enoch Rodrigo. Mali imesogezwa kule pembezoni mwa uwanja kwake Valentin, weka pasi nzuri ambayo inaleta matokeo hasi huku, anaichukua Diego,
Juani ndo
imewekwa pesi huku, anaichukua Fanuel, lakini wamemdanganya. Umiliki bado anao Deo Umoja katikati mwa uwanja. Janvier anacheza back pass kwake Atenji, ana press na Kabumbu, pokea Kabumbu Atenji, cheza huku, pokea dhahabu, pokea dhahabu nzuri, anamtafuta Honore, weka mali chini, wanapangwa brother, sio Borussia Dortmund, ni Deo Umoja. Faustin ficha mali katika ingizo jipya Pierre Faustin amepokea Kabumbu tena, Faustin amepress na mali, Faustin weka cross kumtafuta lango, patupu, hakuna mtu, nafasi bado ni ya wazi, bado Kabumbu unaishi. Valentin ameweka jaribio nzuri. Deo Umoja wamechangamka sasa, wanazitafuta bao nyingi baada ya sifa kuwa mbovu, baada ya kupokea bao 4 kutoka katika guu moja katika klabu ile ya Hodari. Wanataka kulipa kisasi hapa, wamechangamka sasa, nafasi bado ni ya kwao. Fundisho wanapelekewa pumzi ya moto katikati mwa uwanja. Kabumbu inapangwa, Fundisho umiliki wanao, nafasi nzuri hii, lakini mali imekuwa ndefu kumliko, hivyo kupelekea kurudi katika position ya goal kick. Mali ni ya kurusha. Pierre amepokea dhahabu. Pierre to the back pass kwake Fanuel na kuisogeza huku kumtafuta Lebo katikati mwa uwanja. Janvier weka Lebo kule kwake Rodrigo. Rodrigo weka pasi nzuri ya dhahabu na ina upendo kumtafuta Honore, lakini ameshikwa huku. Ilikuwa ni pasi ya upendo kabisa, pasi changanya mtu, pasi wagonganishe. Free kick ni kwa faida ya Deo Umoja.
Free kick kwa faida ya Deo Umoja baada ya Honore kuchezewa madhambi. Ni bao nyingi zinatafutwa, uhakika wa pointi 3 katikati mwa uwanja wanajitafuta Fundisho. Pasi nzuri ya dakika za ukomo imepigwa, back pass, ficha mali vizuri brother, weka cross kule, nafasi ni nzuri, mwaga maji kulitafuta jicho la box, lakini Venas amechukua taratibu. Cheza huku kumtafuta Mwibe. Mwibe press na mali hata kwake Honore. Mwibe,
Hey, kamera.
Mali imetolewa nje na Honore, imekuwa ni ya kurusha kwa faida. 90 za maangamizi zimetamatika, huku mchezo ukiwa na kilo 3 kwa upande wa Deo Umoja, lakini pia kilo 1 kwa upande wa Fundisho, yaani 3-1 faida akiwa nayo Deo Umoja. Amejitafuta mechi ya kwanza na sasa mechi ya pili amejipata. Sasa amekusanya pointi 4 muhimu ambazo zitampatia nafasi ya kuendelea na ligi ya Kasaco TV Cup katika namna ya kutafuta hatua ya mtoano. Mimi ni Ishara Update niliongozana na John Robert Bandawe katika namna ya kukuletea matangazo ya ladha ya namna yake. Hii ni Kasaco TV. Tutaendelea kuwa na wewe katika nyakati zijazo na kukumbusha tu kwamba programu ya DE Umoja ambayo wanayo ya kuandaa watoto ambao ni chini ya umri wa miaka 20 ni nzuri sana. Ipo siku kuna klabu zitakuja kuhangaika siku za usoni. Kuna mtoto kama vile Valentine akiwa chini ya umri wa miaka 22, kuna Mshauri akiwa chini ya miaka 22, kuna mchezaji kama Pierre akiwa chini ya miaka 22, kuna mchezaji kama Mwibe akiwa chini ya miaka 22, kuna mtu kama vile Lebo akiwa chini ya miaka 22 na wengine wengi ambao ni program kubwa ambayo itakuja kuangamiza timu nyingi hapa za usoni. Hili ni wazo tu ambalo klabu nyingine badala kusajili sajili nje na kuleta waha kuja kucheza, ni bora kuandaa vijana wenu ili kusudi ligi yetu ya kambini iweze kuwa na vijana wengi wa kambini badala ya vijana wengi wa nje ya kambini. Mimi ni Ishara Update na kuleta matangazo ya moja kwa moja na nitaendelea kuwa na wewe. Bumba.
Kasaco TV, we make it happen.